Kwenda kusherehekea au kuadhimisha siku ya dunia ya usawa katika haki za kijamii au kwa lugha nyingine ya wenzetu ni World Social Justice Day, ambayo timu yake imejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba tunaziba pengo au kuleta usawa katika kuhakikisha kwamba jamii inaweza kuishi katika au kuzifikia zile haki zote za kijamii bila ubaguzi wowote. That is to say kwamba kama Tanzania kama taifa tuwe na taifa ambalo Watanzania wote, tunapozungumza haki za kijamii au social justice, tunamaanisha kwamba ni taifa ambalo linakuwa likiwa na usawa au linakuwa na maendeleo ya watu wake bila kujali rangi, jinsia, kabila, itikadi yoyote ile. Ni fursa ambazo zinatakiwa ziwepo na Watanzania wote wakaweza kuzifikia. Kwa mfano huduma za kijamii kama elimu, maji, wote kwa pamoja bila kujali uko katika eneo lipi. Watanzania wote tunapaswa kuwa na maendeleo ambayo ni endelevu na yanamfikia kila mmoja. Katika matumizi ya rasilimali za nchi kwa mfano, ni eneo lingine ambalo tunapozungumza social justice au haki za kijamii tunahakikisha kwamba swala la maendeleo, Tanzania imebarikiwa kuwa na rasilimali asilia nyingi, basi ni vizuri kukawa na usawa katika matumizi ya rasilimali hizi, kusionekana na wengine wanaonekana kwamba wao wako tu kama wasindikizaji katika taifa na wengine wanakuwa ni wanufaika. Sasa ndio dhana nzima ya kuwepo kwa siku hii ya haki za jamii katika jamii au Social Justice Day ulimwenguni, kuhakikisha kwamba chochote kilichopo katika mataifa yetu kinatugusa wote kwa pamoja bila kujali hizo. Tanzania sasa tunapozungumza kuna maeneo au mikoa mingine kimaendeleo, ukizingatia kwamba data zinazotoka sasa hivi utaona kabisa kwamba kimaendeleo kuna mikoa mingine iko nyuma sana na kuna mikoa mingine inaendelea, na kuna watu katika taifa wanaishi kwa asilimia chini ya poverty line, maanake chini ya ule mkanda wa umaskini. Wengi wa Tanzania tunaishi kwa asilimia kubwa katika mkanda huo na wengine wanakuwa wako juu. Sasa tukiwa na nchi ambayo vipato vya watu vinatofautiana kwa asilimia kubwa, maanake sasa ile social justice inakuwa katika changamoto kubwa, na ndio imekuwa pia changamoto ya kukiuka haki zingine katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo jukumu la taifa kwa mfano ni kuhakikisha kwamba maendeleo ya Tanzania yanakuwa ni maendeleo ya watu pamoja na maendeleo ya vitu. Na taarifa zilizotolewa kwa mfano na United Nations Development Organization UNDP zimeonyesha kwamba pamoja na kwamba trend ya uchumi wa Tanzania inakuwa, bado kufanya correlation sasa ya ukuaji wa huo uchumi pamoja na hali za umaskini wa Tanzania, kuna gap kubwa sana. Kuna gap kubwa kati tunachoita ukuaji wa uchumi na hali za maisha ya mtu mmoja mmoja, maanake vipato vya Mtanzania mmoja mmoja, maisha. Tunapozungumza economic development au human development, kwa mfano tunazungumzia zana ya human development na zana ya economic development. So human development maanake ni maendeleo ya watu. Tunaangalia kipato cha mtu, tunaangalia mtu anapata huduma za kijamii za msingi kwa kiasi gani, tunaangalia masuala ya elimu, tunaangalia masuala ya wangapi wa Tanzania wamepata elimu ile tukujua kusoma na kuandika. Bado sasa hivi Watanzania wengi hawajui kusoma na kuandika. Rate ya illiterate katika taifa ni kubwa. Kwa hiyo taifa ili liweze kusherehekea siku au kuadhimisha siku hii katika mazingira ambayo tunaheshimu haki za kijamii au tumefikia lengo nzuri ya social justice, lazima turudi chini tukaangalia kokote tulikotoka kwenye elimu yetu, huduma zetu za msingi, matumizi ya rasilimali za nchi, namna gani tunagawanya vipaumbele katika taifa, namna gani tunaheshimu kwamba kila mmoja anapaswa kuwa na level ya maendeleo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba Watanzania wote, watetezi wa haki za binadamu, tutumie siku hii kuzungumza ni namna gani tunaweza tukalitoa Tanzania ikafika katika level fulani ya maendeleo ambayo tutakuwa tunazungumza maendeleo ya watu, at the same time tunazungumza maendeleo ya vitu ambayo Mwalimu Nyerere amekuwa ni msingi wake toka mwanzoni kwamba taifa ili liweze kuwa endelevu.